Kuna muda unajikuta unatamani mapenzi ya wazee wa miaka 70, mapenzi yaliyojaa upendo, uvumilivu, heshima na usafi ilikuwa ndo jadi yao. Mapenzi ya siku hizi yamekuwa kitanzi, ukiendekeza kesho tunakuzika. Wazee wanacheka na kuumia kweli kuona binti zao wanaachika wakati mama zao bado wapo kwenye ndoa. Tatizo likiwa wanaopendana wapo pamoja, ila wanaotamaniana ndio mke na mume. Huyu kapenda pesa, huyu mwingine kapenda shepu. Noma sana. Asikwambie mtu, wanawake wa siku hizi ni rahisi kweli kuwapata mpaka kiwango cha madomo zege kinapungua. Ni maendeleo kwa kweli. Wanawake wazuri wamekuwa wengi, lakini wanaume wenye nguvu wamekuwa wachache. Inaumiza hii. Mtoto kumzaa mtoto ni moja staili ya maisha ya kawaida kwenye jamii yetu ya sasa ya karne ya 21. Masingomaza wamekuwa wengi mtaani, huku fashion ya wanaume kulea watoto ambao sio wao imekuwa kawaida. Naona mzee Mpemba anacheka kuona vijana tumekuwa jasiri kweli. Siku hizi tunavaa kinga kuzuia mimba na sio ukimwi tena. Noma sana. Na ili kulilinda penzi lako lazima ujifunze kuchati na kuongea na simu kwa muda mrefu, la sivyo utaachwa. Vijana wa ovyo huku kijiweni wanajisifia kumtoa usichana binti anaishi kwenye nyumba iliyoandikwa kuna mbwa mkali. Hii ndio mbaya zaidi. Nasikitika pale napowasihi watu waende YouTube kufuatilia masomo yenye madini ya maisha kwenye chaneli hii ya Funguka na Mimi TV, lakini atapoteza muda wake na bando lake, ataenda mmoja kati ya watu 10 na hao 9 wapo radhi kuliko kwenda kujifunza. Bora waende kutazama mitandao yenye kuonyesha picha chafu na video zinazopotezea nguvu zao. Hiki ndo kizazi chetu. Noma sana. Usiache kusubscribe, utanishukuru baadaye.